I don't know what decision we made, but the note has been taken of this misconduct of restaurant owners. And I would urge the decision makers to take very stern action against those contravening these rules.
Tangu tarehe 6 mwezi Julai, wakati Rais Uhuru Kenyatta aliporuhusu usafiri nchini, takriban watu 8,576 wameambukizwa virusi vya corona. Kenya imerekodi visa vingine 375 vya COVID-19 hii leo na kuongeza idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo nchini hadi 16,643. Kwa mara nyingine, kaunti ya Nairobi iliongoza kwa maambukizi 240. Kajiado ilinakili maambukizi 36, Kiambu maambukizi 31, Migori visa 16, Machakos visa 15, Nakuru visa 14, Nyeri visa 5, Kisumu, Uasin Gishu na Mombasa visa 3 kila moja, Trans Nzoia visa 2, Meru, Kakamega, Kisii, Siaya, Vihiga na Murang'a kisa kimoja kila moja.
On a positive note, 128 patients have recovered from the disease. Out of this, 74 are from the home-based care program, while 51 were discharged from the various hospitals.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesema kuwa wanaougua ugonjwa wa kisukari wamo katika hatari kubwa endapo wataambukizwa virusi vya corona.
Sadly, out of those who have died, over 50% had pre-existing or underlying conditions.
Huku Wakenya wengi wakisemekana kuambatana na wagonjwa wa COVID-19, Wizara ya Afya inatoa ombi kwa Wakenya ambao wanaugua maradhi ya kudumu kama vile shinikizo la damu na kisukari kukaa nyumbani, kwani wako katika hatari ya kupata dalili kali iwapo wataambukizwa. Purity Museo, Darubini, Nairobi.